Hospitali ya wilaya ya Mufindi katika mkoa wa Iringa inakabiliwa na upungufu wa vitendea kazi na uchakavu wa majengo yanayohitaji ukarabati ili kukidhi mahitaji ya huduma kwa wananchi wa wilaya hiyo. Mganga mkuu wa wilaya hiyo Dr. Goodluck Mlimbila amesema tangu hospitali hiyo ianze kutoa huduma hiyo miaka 40 iliyopita haijawahi kufanyiwa ukarabati na hivyo miundombinu yake kutokidhi ongezeko la watu. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka mkoani Iringa.
Hospitali ya wilaya ya Mafinga inayopatikana kando kando kabisa ya barabara kuu ya Iringa Mbeya imekuwa ni kimbilio la majeruhi wa ajali za barabarani zinazotokea mara kwa mara katika maeneo ya karibu na wilaya ya Mufindi. Dr. Mlimbila anasema kutokana na changamoto ya uchakavu wa majengo na miundombinu ya hospitali hiyo imekuwa ikipata wakati mgumu wakati wa kuhudumia wagonjwa na kuhifadhi miili ya watu wanaopata ajali.
Toka mwaka 1975 bado haijawahi kufanyiwa renovation ambayo ni kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata mwenyewe ukipita unaona maodi yetu yako makuukuu. Kwa hiyo tunahitaji kufanya ukarabati wa hii hospitali pale ambapo tutaweza kupata hela.
Muuguzi aweze kuwa motivated. Kuna mambo mengi, sizungumzii pesa, nazungumzia vitendea kazi.
Ametoa maelezo hayo baada ya kupokea msaada wa vitanda 21 vya wagonjwa, baiskeli za wagonjwa na vifaa vingine vya tiba kwa ajili ya kupunguza makali ya uhaba vitendea kazi ambavyo vimetolewa na taasisi ya Mufindi Vijana kwa Maendeleo MUVIMA kwa ufadhili wa Rafiki Surgical Mission ya nchini Australia.
Walikuwa wanahitaji msaada wa vitanda 100. Kwa hiyo wakakaribisha wadau, uongozi ukakaribisha wadau kwamba yoyote mwenye uwezo wa kuweza kutoa chochote kwa maana ya vitanda basi waweze kutoa. Kwa hiyo sisi kama asasi tulianza na vitanda 26 ambavyo tulivikabidhi muda mrefu kidogo.
Wananchi wa Mufindi wanasema kuwa misaada mbalimbali ya vifaa tiba inayoendelea kutolewa na Wasamaria Wema imekuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto zinazoikabili hospitali hiyo.
Kitanda kimoja watatu, saa zingine wanne. Wazazi tunalala chini kabisa hapa kwenye sakafu. Kwa hiyo katika hili tatusaidia.
Hii itakuwa ni mara ya pili kwa MUVIMA kutoa msaada wa vitanda baada ya vingine 26 kutolewa awamu ya kwanza na kunusuru akina mama waliokuwa wanalala chini kwenye wodi ya wazazi. Irene Mwakalinga, TBC, Mufindi.